Unasikiza hayo maneno yake, anasema yani Ibraah mkija mkimpata Ibraah atazungumza mengi sana. Wewe una uhakika gani kama Ibraah ana moyo kama wa kwako, kwamba wewe mtoto wa kike na wewe ni Anjella Ibraah, una uhakika gani kwamba Ibraah wakimpata hawa waandishi wa habari atazungumza unayoyadhania wewe? Una uhakika gani?
Ningempata Ibraah. Ibraah naweza tatapika sana. Ibraah. Ibraah kwanza nasikia nataka kuondoka.
Si bado yupo? Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, jambo kubwa ni voice note ama sauti ya mwanamuziki Anjella ambaye alikuwepo mikononi mwa mwanamuziki Harmonize, na baadaye Anjella akatoka pale kwa Harmonize. Anjella akaamua kusimamia ama kuendeleza michongo yake ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Leo voice imevuja, hiyo voice ya Anjella. Anjella akizungumza vitu vingi kweli kweli kuhusu Harmonize, lakini pia Anjella anasema kwamba Ibraah naye huenda Ibraah akafungasha virago, akafungasha akaondoka pale Konde Gang. Sasa nikaona ili mambo yaende sawa, nikaona nimcheki hapa Rahim Kibega anazungumziaje baada ya kusikia voice note ama sauti hiyo ya Anjella kuhusu Harmonize, harakati zake na Ibraah, kwamba Ibraah na mpango naye wa kuondoka pale Konde Gang. Kwa hiyo twende moja kwa moja tupige mastori hapo na Rahim Kibega, mzee wa fact huyo, mzee wa kuweka mambo sawa, au sio? Twenzetu hapo.
Ningempata Ibraah. Ibraah naweza tatapika sana. Ibraah. Ibraah kwanza nasikia nataka kuondoka.
Si bado yupo?
Voice note ya Anjella inazidi kusambaa mtandaoni kwamba Ibraah na yeye ana mpango wa kuondoka pale Konde Gang,
Kuna mazingira watu waga wanaachia kazi, wanatengeneza content zao kwa sababu ya kuplay part yao ili jambo lao liweze kupata nafasi ya kupita. Ushajua, mtu anaweza akatukana ikiwa anajua kesho naoa. Leo natukana, watu wakianza kulidiscuss tusi langu, kesho ndoa yangu itapata nafasi ya kuhudhuria watu wengi. Kwa hiyo ndio maana najaribu kuangalia, je, kimezungumzwa Republic? Yani ukisikiliza maneno unaona kabisa ni vitu ambavyo kama wanatongozana, kama viko kimficho. Weka vitu hadharani. Kama Ibraah atatoka, akitoka ndipo tutajua. Lakini kwa sasa hivi tunachokiona, mimi nikimuona Ibraah ni Makonde, anaishi na Konde Boy katika mazingira kwanza ya kifamilia, pili ya kikazi. Nusu ya mwanadamu iko kwenye ulimi wake. Ibraah akizungumza tutamuelewa, na asipozungumza basi afanye vitendo. Ndo nafasi ya pili ya kuelewa. Sisi tutapata uhakika wa kuzungumza,
kwamba Konde Gang sio ya kifamilia.
sio ya kifamilia kweli. Kwa sababu tunapozungumza familia haina maana kwa sababu Ibraah ni Makonde tu. Anaweza akawepo yeye mwenyewe Anjella, akawepo msanii mwingine ambaye si Makonde, akaishi vile vile kifamilia. Hata mwenye nyumba unaweza ukaishi naye kifamilia, ikafikia time hata kitasa kikiharibika mlangoni umwambii mwenye nyumba, unanunua unaweka. Rangi imepauka ndani umwambii mwenye nyumba, unanunua unaweka. Na kweli mwenye nyumba siku ukiishiwa kodi akudai kama mbwa, anakuita tu, mdogo wangu vipi? Mambo hayajatulia faza, haina noma, maisha yanaendelea. Ile ni kifamilia sasa.
Anakuambia kwamba maisha ya Konde Gang sio ya kifamilia. Ukiwa pale Konde Gang unaona kabisa umaskini huu hapa.
Umaskini uko popote kutokana na wewe utakavyoishi.
We.
Yaani mimi huwezi kuniweka Konde Gang nikakaa nimwangalia Harmonize. Huwezi kuniweka Konde Gang nikakaa nimwangalia Harmonize. Kwa maana yeye amenichukua, amenipushi, ananivuta. Mimi nina upeo na ufahamu wangu na kila halmashauri yangu ya kichwa inanituma. Yaani mimi tajiri nimekuchukua mfanyakazi nimekuweka pale, wewe unamwangalia tena tajiri, utafeli. Kwa hiyo umaskini uko sehemu yoyote, sio Konde Gang tu. Yaani ukishindwa mwenyewe kujiongeza utatoka maskini kwenye, kwani hakuna wanaokaa na matajiri na wanatoka maskini? Unamwangaliaje mtu? Amekupa channel, jiongeze. Wewe unaniambia umaskini uko Konde Gang? Umaskini uko popote, jiongeze. Issue ni kujiongeza. Nimekaa Konde Gang nimwangalia Harmonize, yeye anaangalia maisha yake. Hawezi kunipa 200,000 kila siku, amenipa channel, nijiongeze. Ya ndo akili.
Uendelee kupata maokoto.
Ndo maana ya kupata elimu. Napewa elimu nisikalili. Ubongo wangu upanuke, nijiongeze. Mwenzangu amegundua pikipiki, mimi nigundue kingine.
Hebu kunywa juisi kwanza, kunywa juisi kwanza.
Nipoze. Asante PTV kwa huduma safi.
Poza ko. Bwana, huyo ni Rahim Kibega anazungumza baada ya voice note ile ya Anjella kuvujishwa mtandaoni kwamba mambo ya Konde Gang Ibraah muda wote anaweza kaondoka. Sawa, lakini pia mwanadada amezungumza kwamba hata wale machawa wa Konde Gang, yani machawa wa Harmonize, Wakipata vimeo wale machawa wa Harmonize wakipata vimeo vya nje, basi Mwamba na tuna hapendi.
Unapozungumza kwamba hata chawa akipata ndondo mshikaji anakunja, hapo unanichanganya mimi. Ukiwa mfanyakazi wa mtu kuna mkataba, mkataba una vipengele, unaeleza mipaka yako iko wapi. Hawezi kukunja yeye sehemu ambayo alikubali na wewe kwenye mkataba wakaandikishana, bwana utafanya show ya kuuza sura katika 100%, Konde Gang itachukua 30%, wewe utachukua 70%, ukakubali. Alafu ionekane Konde Gang katika show yako wewe ya kuuza sura inachukua 30%, alafu Konde Gang ikunje. Hayo ni maneno, huo ni unafiki.
Unafiki.
Huo ni unafiki. Kama hawajafanya mikataba wako sawa, acha wayumbishane. Ila kama walifuata utaratibu wa mikataba, sidhani kama kuna vitu kama hivyo. Sisi ni wanafiki wanafiki.
Wengi wanampongeza mwanamuziki Anjella kwamba amezungumza wazi ili watu wafahamu.
Hajazungumza wazi. Ukisikiliza hayo maneno Anjella hajazungumza wazi, ni maneno ambayo yanapitia simu. Neno lolote linalopitia simu aliko official hilo bro. Ya, hata kama demu umemtongoza kwenye simu, bado kuna umuhimu mkubwa wa wewe kukutana naye.
Ili muonane face to face.
Ndio ilivyo, lakini maneno amezungumza Anjella kwenye simu, mimi siwezi kuyaletea comment ya uhakika. Ni kelele, wanatongozana, wanatudanganya, simu zina mambo mengi. Ndio maana wewe mkeo ukimpigia sasa hivi, hata kama yuko chooni, asipopokea kwa wakati, akija lazima maswali utamuuliza. Je, akikwambia nilikuwa chooni na wewe uko Kariakoo, 60% kuamini, 40% uamini. Lakini simu hiyo ni kweli inawezekana. Kwa unapozungumzia kitu cha simu, mimi unanizungumzia kopi, yani sawa sawa na kompyuta na kichwa. Bado kichwa changu kina umuhimu kuliko kompyuta.
Kwamba Mwamba ni mtu wa kuwabanabana sana, mtu wa kuwabinyabinya sana wale washikaji, kwamba anatamani aendelee kubaki na wale jamaa wale machawa wa kawaida, akiendelea kuwapa 20 20 maokoto ya 20 20.
Unachopewa umekubali, unaendelea kuishi. Walokawepo pale wameondoka, walishindwana na hicho. Wewe kama umeshindwana na hicho unachopewa, ondoka. Wewe huwezi kuniambia huyu mwanamke kila siku ananisumbua, huyu mwanamke kila siku ananisumbua. Unaye, hujafungua miguu sawa, wala hujafungua pingu, upo kwa mimi sina kuona wewe. Wewe unanipigia kelele uko hapo hapo. Huo unafiki bro. Huo unafiki. Wewe piga kelele haupo. Toka. Ndio tujue kweli umesikia maumivu, kunguni wamekuumiza. Unanipigia kelele uko hapo, wewe si mnafiki wewe. Unanipigia kelele uko hapo hapo. Ibraah apige kelele yuko hapo hapo. Fulani apige kelele yuko hapo hapo. Alafu ukimsikiliza wanaomuongelea zungumzi chochote yuko bize.
Kwamba unaambia kwamba watu walioko pale wakiondoka, watu walioko pale jamaa atabaki peke yake mjengoni.
Hata mkeo akiondoka nyumbani utabaki mwenyewe. Hata hapa ukifa hapa duniani Mungu ndo atabaki na dunia yake. Kwani alikuwa na nani alivyotoka Harmonize alikuwa na nani? Si ametoka yeye kama yeye Harmonize ampata support tu ya kutolewa. Mpaka anaenda Konde Gang si yuko mwenyewe. Mpaka nyinyi mmekuja kwenye Konde Gang si anaiendesha mwenyewe. Kwa hiyo mkitoka nyie na nyinyi mnaenda kufanya brand zenu kama alivyofanya yeye. Kila mtu hapo ana maisha yake, ata play part yake, atakayeshindwa kimpango wake, atakayeweza kimpango wake. Wakimwacha Harmonize ataishi maisha yake na kazi itaendelea. Yes, anaimba. Maisha yanaenda. Sasa kuna tatizo gani? Unasikiza hayo maneno yake anasema, yani Ibraah mkija mkimpata Ibraah atazungumza mengi sana. Wewe una uhakika gani kama Ibraah ana moyo kama wa kwako? Kwamba wewe mtoto wa kike na wewe ni Anjella Ibraah, una uhakika gani kwamba Ibraah wakimpata hawa waandishi wa habari atazungumza unayoyadhania wewe? Una uhakika gani? Play part yako.
Kwamba Diamond yuko vizuri kweli kweli kwenye mtonyo kuliko Mwamba Konde.
Kwenye kipato. Kwenye kipato ukweli uko hivyo.
Kwamba Diamond akiamua kusaidia watu anasaidia kweli kweli yani.
Wewe sijakwambia mimi mara ngapi nimefanya interview na wewe na nikakwambia Nasibu ana moyo. Hamna binadamu aliye mkamilifu. Nasibu Simba Diamond Platnumz ana moyo, ndio maana Mungu amempa, na mapungufu mengine tu.
Huenda Anjella anataka kwenda kwa Diamond Platnumz kama msanii mpya.
Anjella inawezekana akaenda kama endapo wao wenyewe watakubaliana, sio kwamba hawezekani, kwa sababu yeye anafanya kazi na Diamond ni mfanyakazi, kazi yake ndio hiyo ya mziki.
Kwa hiyo huenda hii ikawa ni kiki ya Anjella kwenda Wasafi.
Mimi sijajua kwa hilo kweli, siwezi kulizungumzia, ila nahisi kuna attention ya jambo fulani.
Tension inakuja hii.
Yes. Yaani hapa kuna kitu kiko inawekwa tayari hapa. Kwa hiyo mkiamka huku mnaamkia kule.
Yani kama msosi ndio huko jikoni.
Yes, kitu kinapikwa kwa mtazamo wangu.
Unaambiwa kwamba mwanamuziki Konde Boy ni bahiri kweli kweli, lakini kwa mademu da Mwamba anachomoa pesa tu. Demu akija mjengoni 50,000 anapewa kama kawaida bila wasiwasi, lakini wanawe pale washikaji zake ndo kama hivyo wanapiga miayo nini.
Unapozungumzia ubaili, kila binadamu ni sehemu ya maumbile, yani ni sehemu ya kubana wewe kwa ajili ya kukidhi haja zako kwa wakati. Hata tumbili yule sokwe anakula, kuna vingine anaviweka huku anahifadhi, ule ni ubaili kwamba baadaye nitatumia. Sasa huo ubaili unategemeana, unakuwa baili wapi? Mimi nitakuwa baili kwenye kumpa mtu mwingine, nitakuwa mwepesi kwenye kumpa mke wangu. Huyu atakuwa baili kwenye kumpa mkewe, atakuwa mwepesi kwenye kulewa pombe. Yule atakuwa baili kwenye kumsaidia fukara, atakuwa mwepesi kwenye kutupa. Kila mtu ana ubaili sehemu yake. End of the day ana play part yake. Mwingine unamkuta anavaa nguo za kawaida, wewe kila siku unavaa nguo mpya. Wewe baili sehemu nyingine na huyu baili sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiniambia yeye baili, lakini kwa wanawake anapeleka, ubaili wake uko huko, lakini huko sio baili, kwa hiyo yuko sawa.
Ubaili wa kuhonga mademu fresh.
Unapozungumzia kuonga ni kitu kingine, kuonga ni kushawishi. Hongo ni ushawishi. Mwanamke anaweza akatoa akakupa wewe kwa kukuonga haidha kwa mapenzi, na mwanaume anaweza akatoa akampa mwanamke kwa kumuonga haidha kwa mapenzi. Hongo ni kishawishi.
Unaambiwa kwamba kipindi Harmonize akiwa kwenye mahusiano na Kajala alikuwa anachepuka, yani alikuwa anafanya siri siri, mara kwa Sophie ameloa, mambo ndio kama hivyo. Mwisho wa siku Anjella, mwisho wa siku Kajala akafuma message.
Hawana cha kusema. Swala la usaliti ni jambo jingine kabisa, tusilizungumzie kwenye maisha haya.
Uliache kabisa hiyo.
Yaani tuachane nalo swala la usaliti, sio kwa Harmonize, sio kwa Diamond, sio kwa mkeo wewe, sio kwa mke wangu mimi, sio kwa
Unamuonaje lakini Ibra unamuonaje?
Si nimesikia kazi ameachia na chini ya management ya Konde Gang. Nazungumza lipi baya na kazi naziona, na nilikwambia nataka nimuone Ibra anafanya kazi. Nilikwambia wakati Makonde yuko ugaibuni, nikakwambia ninamuomba Makonde arudi, asimame na dogo aonekane. Ibra si ana video na ana track inafanya vizuri. Sasa nitazungumza lipi? Nitazungumza lipi? Harmonize anafanya kwa vitendo. Dogo ameenda studio, amerekodi ngoma, ameachia video inaenda. Nazungumza nini na naona?
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.